Kuambatana kuna kanuni zake. Naomba niguse kanuni za kuambatana kidogo tu haraka haraka. Kiini lazima kiwe Yesu. Usilete habari za Anania na Safira mpaka linatekelea baba liko hapa. Hajata yenyewe ana akili, aone mme wangu hayuko hapa, mme wangu haonekani hapa. Hata lingesensi kifo, maana naye nahisi pia lilikuwa lijaambatana. Si lingehisi kama mtu anakufa. Mungu wangu, mbona moyo unauma? Ningefika kanisani cha kwanza namwangalia mme wangu. Mme hayu aliangalii. Haya ndio hii mmeuza hichi kiwanja kwa bei hii. Kama alivyosema baba, wewe mwenzako msiba hapa kashakufa, nao linakufa. Mimi tufa yote kirahisi namna hii. Kiini kiwe Yesu. Siambatane kwenye uovu. Ndio mzee wa imani Paulo anawaambia Wakorinto, sifungiwe nira kwa namna isivyo sawa sawa. Kiini chetu ni Yesu. Jamani, haleluya. Naomba niongee kanuni ya pili. Lugha lazima iwe moja tunapoambatana, ili tuone matokeo. Ili tuone matokeo lazima lugha iwe moja. Kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 6 inatosha. Nia lazima ziwe moja. Biblia inasema, naomba nimalize tu kwa sababu ya muda. Anasema hivi, Mungu akasema, unaona ndivyo wanavyowaza hao. Ndivyo wanavyowaza hao, wala hawatazuiliwa neno. Twendeni tukachafue lugha. Hao wanakuja mbinguni. Jamaa wanajenga mnara wa Babeli. Alivyoona umoja wao, akasema watu hao walikuwa moja. Mwanzo 11:6, wana lugha moja, lugha yao. Mungu kasema hawa wanakuja, twendeni tukachafue lugha. Kanuni ya kuambatana lugha moja. Tukisema tunanunua vyombo ni vyombo. Tukisema ni mfungo 42 42. Tukisema ni maombi morning glory morning glory. Tukisema ibada saa 12 saa 12. Tukisema hapa kesho wiki inayokuja hapa 26 double double K, wanawake wote double double K ni shughuli hiyo. Wenye shahidi ngonjera, maliza mchango wa madhabahu kwanza. Mungu ananikumbusha kitu. Kabla ya ngonjera tunamaliza mchango wa madhabahu. Si upo hapa? Naomba kitenge, hamna sare. Sare sio ya maana kama mchango wa madhabahu. Mtegemeze baba yako na mama yako kwenye madhabahu. Mtu acha hajamaliza mchango kashashona, kajipiga na picha. Umeona hiyo? Tarehe 26 mpaka tarehe 2 moto wa tipa. Mchango hajamaliza, kashapiga na picha. Ila hapa hawapo sampuli, wako kwetu vijijini hao. Wako kwetu mikoani huko. Dar es Salaam sijui kama mnapata shida. Mwenyekiti amekaa wapi? Ningemuona, ningemwangalia alivyonikonyeza ningejua. Mwenyekiti nyoosha mkono. Nikikuangalia tu nitajua. Kama nawe kuna wanawake wanashonaga vitenge kabla hawajamaliza mchango. Hayupo basi. Katibu yuko wapi makamu? Makamu katibu, nimu nikonyeze. Yuko wapi? Nishaelewa mama kaa. Nishaelewa. Asante. Alivyoniangalia nimejua. Namba tatu. Namba tatu. Kwenye kuambatana lazima taarifa ziwe wazi. Mpaka niangalie kwa mama kule mbali. Katibu makamu atanipa jibu. Taarifa lazima ziwe wazi. Kuna mtu unanielewa? Kwenye kuambatana na hapa mzee, nikwambie. Mzee hata akikubariki Mungu, umeenda kupiga kazi ya NYTV Marekani ukanunua nyumba, usimwache dadangu, mwambie vizuri. Mwambie tuma WhatsApp. Mama nimekuja huku mambo yamelipa. Tumepewa, kuna kanyumba tumejenga. Usifiche vitu. Hamna kitu kinaniuma. Degree yangu ya kwanza ni banking na finance, nafahamu. Ukienda benki kuna mahela yamejaa huko, hakuna anayetumia. Nenda benki kuna mahati yamewekwa huko, kuna mikataba imewekwa, hakuna. Mwanamke mjane anaachwa hapo, ananyanyaswa kwenye nyumba ya kupanga. Mwanamume alikaa eti nitafanya surprise, nitamwambia nafanya surprise, nafanya surprise. Unaumwa umekufa huko kwenye daladala huko. Jumba lilishaisha, vyumba 10, lina fence, lina solar, lina umeme, kama na swimming pool. Watoto wako litaka wale light. Nitaenda kumsurprise. Msingi unajenga mpaka nyumba inaisha, unataka kumsurprise. Huo ni ukatili. Mwambie mapema, mama tumepata kiwanja Goba. Tena sio kikubwa, miguu 20 kwa 20, ila tutajenga. Nyie mna tabia ya kuficha, hiyo sio kanuni ya kuambatana. Yesu anasema, anawaambia tu wanafunzi wake kwa kitabu cha Yohana, yale yote niliwasikia kwa Baba nimewaambia. Anatoa sina nilichowaficha. Kuna mtu unanielewa? Andika Yohana 15:14, 15. Kanuni ya kuambatana, taarifa zinawekwa wazi. Na ndio maana watu wengi mambo yenu yanaenda vibaya. Mnaanza biashara mnaficha na bishop, mnaficha na Mungu. Biashara inaanza badilike. Sijaweka wakfu. Juzi kuna mtu kiwanja kimeanza leta mgogoro, nyumba si imekaribia kufika wapi, kinaanza kuleta mgogoro, ndio ananipigia mzee wa ananifuata mzee wa kanisa. Baba naomba uwe na imani, twende tu tukaangushe ngome. Naona yule anaweza akatapeliwa. Nikamwambia nani alienda kuweka wakfu?
Nani alienda kuweka wakfu uwanja? Mimi sijaambiwa. Inajengwa. Nani alienda kuweka wakfu? Mlienda wazee wangu, mlinigeuka. Kama mlienda kamalizieni mchezo huo. Ila imani, mimi ni baba basi bwana, kwa damu ya Yesu tunatengua. Sasa hivi analala. Fanyaje kazi ya huruma tu hii, utafanyaje? Ukileta ubishi si utaua wengi. Huwezi kuleta upeto 100% hii. Jamani, Bwana asifiwe. Vitu vingapi mke wako hajui? Siku moja sitasahau. Mungu wakati naandika hata napitia ili somo leo. Leo ikaniuma sana, nilikuwa natoka Dodoma narudi, nilikuwa narudi Morogoro nadhani. Tuko kwenye gari, yule kijana ni private tu, ile gari nzuri. Akasema bosi wako yuko wapi? Niambia brother, maana nilijua sio yake. Kwa nimekaa naye nikamwambia brother, leo inaniuma sana hii gari. Yaani hivi narudisha kwa mama mwenye nyumba. Tunatoka kwenye mashamba ndani huko. Nilienda na mzee, mzee naye na mambo yake, tulienda sio na kahaba wake. Password nyingine sijui ziko humo, simu zinaita, mimi siwezi kunitafanyaje. Ndio huko mzee ameenda amezidiwa, amekufa, mwili wake upo hospitali. Hapa anajipanga, nikamwambiaje mke wake? Hayo nikamuuliza, hayo mashamba uliwahi kwenda na mama mwenye nyumba? Ambia wapi? Ni mzee tu, miaka yote naenda na mzee. Mama ya juu ya mashamba anajua dereva. Tena huyu dereva ana Mungu. Ni vile kama ananiambia mimi na Isa atamwambia. Mama hajui, watoto hawajui, wako Dar es Salaam. Baba lilienda na kahaba mwenzake huko, likazidiwa na dhambi, likapigwa na Mungu sio na shetani mwenzake. Kakata roho. Dereva anajua vingapi sijui. Ambie hii gari mama anajua. Hii anajua, ila vingi mama hajui. Vingi tu mama hajui. Kwenye kuambatana vitu vinawekwa wazi. Zamani nilifikiri ubwege. Zamani nilifikiri ubwege. Ah, mwanamke ajue kila kitu. Ujinga huo wewe. Mwanamke hawezi kujua kila kitu. Mwanamume komaa. Komaa kama unaishi milele hapa. Dunia yenyewe iko wapi? Dunia yenyewe iko wapi? Mke wako hajui. Kuna kama wanaume mko hapa, wanawake mko hapa, mna simu hata umezani hawajui password. Leo usiondoke mpaka utubu, maana hujui kwenye mlango nitakuombea nini. Mimi nakwambia password mume wako hajui. Baba naomba tume message, nakwambia mama natoaje? Wewe hiyo ni ndoa kichaka hicho. Kuna kuambatana hapo. Mtubu dhambi. Alafu unaona shida. Huyo mwanamume anakutana na kimada huko. Kimada tu hapo. Anaambia dada naomba simu. Mimi nikufiche wewe password mimi? Wewe si password yangu. Fungua baba simu. Usitume message, piga utaniletea kesho. Mwenye mme anang'ang'ania. Ya nini baba? Ya nini baba? Una password. Kidada huko ofisini kimeombwa simu. Kaambia baba kalale nayo. We kaomba atume message kwa bosi wake, nachelewa nitapita kwenye ibada. Baba nawe si una vocha zako, lakini tumtume mtoto aende gengeni huko. Taarifa lazima ziwekwe. Kuna mtu unapata kitu unapoteza muda wako. Najua ni usiku wa manane. Najua ni usiku unaenda sana, lakini nataka upate kitu kikusaidie. Unaficha, unaficha eh? Nimenunua huko, nataka kuanza kujenga, unaanza kujenga. Mjanja huyo. Uko kijiweni mmekaa na wengine hadi Makristo, yanakaa Makristo eti. Unajua mke wako anajua kila kitu. Wewe acha kuwa bwege. Akaunti na shilingi ngapi? Anajua, acha kuwa bwege. Kuna mshirika wangu nampenda, nampenda. Naweza kutaja na jina lake. Acha nitunze siri. Juzi nilikuwa naongea naye, kuna kitu Mungu alinipa kuna maisha, nikamwambia kuna kitu sikioni sawa kama zamani. Ananiambia baba, kweli nimebadilika, ila kuna kimoja sijabadilika. Nikipewa hela, mshahara wangu ukitoka na utoa wote na mkabidhi mke wangu, tunatoa fungu la 10. Nikamwambia dogo, umeokoka wewe. Wewe uko mbele. Sasa nitoe mshahara mtoto wa kiume mimi. Unampa. Unaambia ni huu hapa. Sina mwingine. Wewe hujui tu, ndio maana watu wengi wanakufa, maendeleo hamna. Mwanamke mwambie iko shilingi ngapi. Nakupa leo kitu kigumu nikusaidie. Mwambie ikishaisha ajue imeisha, hata kusumbua. Ukiwa unazitolea hapa, umesema nini? Chakula cha baadaye ngoja. Atakuomba hata zikisha na kuomba, maana hajui ziko ngapi. Ukimpa, anambia mama vipi huko? Kibubu kina hela. Wewe subiri, mimi najua kubalance, nakupa na nauli kwa taarifa yako na nakutoa out laki hiyo. Ha, mama aziishi. Wewe jidai mwanamume kweli. Na uneni angalia, jidai mwanamume kweli. Kaa vizuri na mke wako, ambatana naye, weka taarifa wazi. Ona jidai kidume. Hawaishiwagi wale wanajua kubalance, Mungu kawapa neema. Hata umempa nyama, kuna siku anaweza kusema hamna nyama, nimeamua kula mama. Mpike tembele muongeze damu. Kumbe hekima, anajua kesho haijulikani itakuwaje. Sio kwamba hana imani. Wewe unafoka, nimesema nyama. Mimi ndo natoa hela nyama. Unakula matembele leo, siku nyingine unakuwa mpole.
Mbona uendi kazini? Hamna. Nimeishiwa puku puku hii. Unaona aibu. Anakwambia nisubiri wewe mwanamke wa shoka arudi. Anakuja na mzigo kwenye bahasha huu hapa. Tena ngoja nenda na kuwekea na mafuta hiyo hapo laki, hiyo hapo 200,000 weka mfukoni. Mke wangu hauishiwi. Wanawake nitegemea kigelegele kwa Yesu. Wanawake nao wamekausha. Wamekausha. Naongea kanuni ya kuambatana. Mimi ningejua mambo haya. Sio kwamba eti mimi ndio Concord. Mimi mwenyewe nategemea neema hapa. Ndio naanza kuokoka mimi. Ningejua mambo haya mapema Yesu angenifunulia. Mbona ningekuwa na nyumba hata 5 kwa epi ningeambia epi. Anajua kubalance yule. Hidi mbabe, ngoja kwanza. Sinunua sukari juzi kilo 8 zimeisha. Umeme nao nataka uchungulie. Mpe ajue luku wewe mpe. Sikwambii hizo mwanamume kuna heshima ya mwanamume, mimi ni mwanamume naelewa. Mungu atakufungulia milango mingine. Kuna heshima ya ubaba, si unajua mzee. Sikwambii uwe zuzu yani kila kitu. Mama leo naomba nauli. Ndio naenda. Sikwambii hivyo yani nataka uwazi uwepo. Haleluya. Hapo wanaume hawana amina, hamna shida. Namba 5 ndio naenda vizuri. Naenda vizuri namba 5. Namba 4 mko makini eh? Lazima kubali kulipa gharama. Kubali kulipa gharama. Naomba andika vitu vitano. Nikomboe muda wangu mimi. Vitu vitano. Toa sana. Kwenye mabano ndio upenda sana. Toa sana. Namba 2 uaminifu. Namba 3 utii. Namba 4 unyenyekevu. Namba 5 kubali kuacha unavyovipenda. Kubali kuacha unavyovipenda na kuchukua usivyovipenda. Mimi nakubali kwa kuiwalisia. Mimi mtoto wa Kitanga. Mimi chakula changu kizuri, ubwabwa, pilau naweza kula mwaka mzima. Na wana na mke wangu, nakupa mfano, na wana na mke wangu, hey, kumeletwa ndizi sebleni mezani, ndizi. Mimi mtoto wa Kitanga ndizi. Ndizi nilikuwa nazichukia utosini mpaka kwenye nyayo. Mimi sio mtu wa ndizi bwana. Sasa nimelost nakwambiaje? Embu onja. Nasema Mungu ya Rabi, tangu nazaliwa mpaka hivi na kuoa ndizi mimi mama alishanipiga hadi fimbo. Yesu ananiambia, unampenda huyo mtoto? Lipa gharama. Kaambia una maana gani Yesu? Kula ndizi. Yesu nitetee. Ikabidi nianze kula ndizi, nachukua hata moja. Unaona nilivyolost, unaona. Mbio umepika mama. Vizuri, natamani nitapike. Anaambia utameza na meza. Natamani mwambie nenda kaletee maji ili nitapishe. Hamna. Anakaza pale mpaka anakula. Leo ndio profesa wa kula ndizi, utafikiri Mchaga. Nimelipa gharama. Hata kwa Yesu lipa gharama. Mimi kwa yao, yani kwa ile ninaniuzi, yani mazoezi magumu. Unapenda huduma, lipa gharama. Cheza mazoezi. Wa. Cheza. Yani mimi ningekuja ila yani wewe hujui kuambatana, lipa gharama. Yani ningekuja praise mazoezi yake saa 4 mpaka saa 5 usiku. Huo ujinga sifanyi. Upendi Yesu, upendi huduma. Lipa gharama. Haleluya. Asanteni kwa kulipa gharama na wachelewesha leo mmelipa gharama kwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni namba 5, acha mashindano, acha manunguniko. Zote ningekupa maandiko yake. Luka ile la gharama, Luka 14:28 na kuendelea. Nani asiye anataka kwenda vitani, akae chini apige gharama? Anataka kujenga nyumba na kaa chini anapiga gharama. Kwamba nitaweza hii kazi au nitaishia njiani nitachekwa. Naomba nisikupe maandiko mengi. Nyingine, uko namba ngapi? Uko namba ngapi? Twende namba 6. Lazima tathmini ifanyike. Fanya tathmini wewe. Huyu Yesu uliyemchagua anaendelea naye, analipa alipi? Fanya tathmini. Kuna rafiki unaambatana naye, tangu uanze kuambatana naye umepata faida gani tangu uanze kuambatana? Weka tathmini. Mwamba ananishauri, bwana mzee, weka hivi, weka hivi hivi. Huyu rafiki analipa, anaenda naye. Fanya tathmini. Kuna ndugu umeambatana naye mwaka wa 30, amekusaidia nini? Weka mpaka. Mbakie amina amina, weka mpaka.
Kuna mtu tangia uanze kuambatana naye, baada ya kiroho kuendelea kimeshuka chini, una faida naye gani? Weka mpaka, bakie Bwana asifiwe, amina. Sio unamkaribisha mpaka nyumbani. Ulikuwa unaomba, ulikuwa unatoa, tangia mwanze kuambatana naye unachukia maombi, hautoi, unaanza kumsema mchungaji na mke wake, unakosoa idara. Hilo ni kaburi, liache. Fanya tathmini, usiwe kama mtu ambaye hajui anakoenda anakotoka. Fanya tathmini. Tangia nimeingia niko na huyu dada mwaka wa 3 sasa. Nilikuwa sitaki kuanza kujenga, nimejenga na mume wangu. Yaani huduma nilikuwa sipendi maombi. Sasa hivi nakwambiaje, ukiniacha nsiombe na kufa. Huyo rafiki usimwache mpaka Yesu arudi. Huyo ndio Rutu anasema usinisini kuache. Nimeona Mungu wako, nimeona unavyopenda ibada, unavyompenda Yesu wako, unavyohitaji Yerusalemu, unavyohitaji Bethlehem, sikuachi, naambatana na wewe. Ndio maana Rutu alienda na Naomi, alikuwa ameona vitu. Wewe niuwe, sikuachi mama. Mwanamke wa imani, umefiwa kila mtu, bado unamtaja Mungu, unamtaja Yawe, unamtaja Yesu, sikuachi wewe. Rutu 1:13 tuliangalia, weka tathmini, naongezeka napungua, kilo changu kinawaka moto. Fanya tathmini. Wewe mzee Maenge, kuna wengine marafiki zetu tuna bloko. Mimi sipokuelewa na kubloko. Bloko unapiga simu inaita mwaka mzima sipokei. Una faida gani? Kila nikiongea na wewe unanipa majungu tu. Hivi umeona pastor nani? Nahisi huduma yake haiendi. Umeona ile, umeona ile, umeona mke wake. Nahisi kama unagombana. Nahisi wewe ndani wewe. Kila nikipiga nikisikia simu yako, nafsi yangu inachafuka. Nikimaliza tu kukata pap, nasikia kutubu tena. Yesu ni rehemu. Yesu nioshe. Tumeongea vitu havina utukufu. Yesu nitakase Mungu. Haujawahi kuona marafiki kama hayo? Kila ukiongea naye nafsi inachafuka mwanzo mpaka mwisho. Ukiongea na mwana, kuna mwana ukiongea naye, yani anaongea sentence moja andiko, sentence moja andiko, sentence 8 ushuhuda, matendo makubwa. Akikata simu amen, unaanza kuomba riko kata yako to saka pakata, yani mmekata ile neema ndani yake imemwagwa ndani yako. Ana Mungu mpaka unashindwa, huyu jamaa huyu nimpige picha, nimkumbatie, nimfanyeje? Chuma unoa chuma. Fanya tathmini. Haleluya. Haleluya. Niko namba ngapi? Namba 7 ni ya mwisho, hapo tutarudi baadaye. Nitarudi hapo baadaye. Kubali kuachilia. Hakuna kuambatana bila makwazo wewe. Wanandoa wanakwazana, kanisani tunakwazana, kwenye kwaya tunakazana, kote tunakwazana, kote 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 makwazo yapo. Kubali kuachilia, uside leo usije ukatoka hapa. Aliniumiza sana. Kuna watu magwiji eti wakiumizwa kwenye chama eti mpaka uje kuniomba msamaha nyumbani. Asipokuja mimi siendi chama tena. Alafu mchango sitoi tena madhabahu. Sare yao sivai, namgaia yule mama nani yule ana sare. We nani wewe? We nani wewe? We nani wewe? Wakati mwingine tunaachia kwa mahusiano yangu na Yesu. Sio kwa sababu nakupenda sana, kwa sababu ya mbingu nitaachwa mimi. Naachia kwa sababu ya mahusiano yangu na mzee baba. La sivyo ningekumind forever, lakini naamua kuachia, kuna mbingu. Wapendwa, naomba nimalize kwa kusema hivi. Andika hivi vitu 8, hatua 8 za mtu. Utajuaje mtu ameacha kuambatana? Utajuaje mtu ni muasi, mama askofu?